Hello guys, once again I'm Jared Kwe and today we are here in Top Notch Media. Na hapa leo tuna discuss kuhusu Top Notch Politics, that is road to 2027. And of course I'm not alone, I'm with my one and only brother.
Of course, I'm African Brian as always, na leo tuna discuss mambo ya siasa. Tunajua we are approaching 2027 juu ya elections, na one on one tuanze. Juzi Uhunye amekuja on public for the first time after the longest time, akakuja in public akasema kwamba there are some of the things zenye haifanyi kazi kwa wananchi.
And so Uhunye, of course as Kenyans we don't expect of the former president kuingilia kati kwa siasa. So what does him coming back to politics impacted Kenyans? Most of Kenyans wanafikiri ya kwamba the guy has impacted politics negatively and positively. But today here we are going to discuss it. Number one, it was about Linda Mama. African Brian, can you talk about Linda Mama?
Well, speaking about Linda Mama yenye Uhunye alikuwa ameongelea, of which critics wamekuja in public wakisema Linda Mama is more of ni kama ilikuwa centralized stuff, na venye sasa ilikuwa centralized ilikuwa inashughulikia tu mambo ya wamama and all the stuff. Lakini tukiachia hiyo, tuseme sasa hiyo Linda Mama, ukiangalia, ukicompare Linda Mama na SHA currently, because Linda Mama ilikuwa services which was inside NHIF, si ndio?
And that was during Uhuru's reign, right?
During Uhuru's time.
That is Linda Mama.
Naam.
Yeah.
So hiyo Linda Mama ilikuwa time ya Uhuru na ilikuwa ndani ya NHIF.
Yeah.
So wanakuja wanaongelea Linda Jamii,
Which is now the SHA.
which is now the speaking about Social Health Authority. So me personally, mi nitasema there are some of the things hata kama haziwork, lakini zinafaa zingekuwa zingefanyiwa testing kwanza, waone kama hii kitu ita work. Unaona design wamefanya nayo ndani ya education sector. Education sector tulikuwa tunatumia 844.
4 4.
So hiyo 844 yenye tulikuwa tunatumia, walianza kuintroduce CBC. Si hawakukuja tu once wakasema kila mtu afanye CBC. Ilianza somewhere pale chini na mtu wa pale chini wa grade nursery huko, I think grade 1 huko ndio, because unaona at the same time kama CBC is being adopted, hiyo 844 inakufa polepole polepole, like as ile ikiendelea, ile tumezoea ikiendelea, the people are adapting to this new one, you see, and hiyo ilikuwa inaitwa strategic planning.
True. The people get adapted to it.
So I think at some point strategic planning should be considered.
Okay, I like your take, but personally, I think I'll back President Ruto on that. Sababu, angalia, I'll take a good look of ile the former President Uhuru Kenyatta, the Linda Mama. You know, Linda Mama was somehow centralized. It was only focusing to the mama alone, you see? It was just focusing kwa ule mama. Now the big question was, what about the family? What about the household? What about the father, the children? That's why the President Ruto later on came with the Linda Jamii, of which Linda Jamii ilileta another opportunity whereby it focused even, okay, not as much as the mother, also the father is in need. You see,
Yeah.
also the son or the daughter is in need. That's why we need to embrace the Linda Jamii, the equality.
The equality.
Yeah. So it's not only the mama who is in need. So on that, I'll back up the President Ruto.
Okay.
Yeah.
And then another thing ni hiyo story. Unajua Uhunye kwanza kukuja on public haikuwa kitu yenye ilifanyika just for the sake, imespark a lot of debate sana, because amekuwa akinyamaza, watu wanasema mbona aongei, mbona aongei and all the stuff.
It has sparkled a lot of debate. I understand.
So hiyo juzi amekuja na ilikuwa Jubilee National Conference Day ilikuwa imefanyika wakati ambapo Uhunye, still the chairman of the party ni nani?
It's Uhuru Kenyatta mwenyewe.
Uhuru. Uhuru bado ndio leader. Ndio maana ulikuwa unaona kuna juzi watu walikuwa wanataka kumtoa kama party leader, wakaenda kwa court, lakini court ikasema aje ataendelea kubaki kuwa the party leader ya Jubilee.
Leader. So if I will ask you, my Brian Odhiambo, the former President Uhuru Kenyatta coming to the limelight, to the politics, is it a good thing or a bad thing? As people have said it.
Mimi kibinafsi najua Huyu ni party leader. Hiyo ni kitu moja lazima tuweke kwa akili.
Party leader. That's true. Perfect.
That's true. Alafu unasikia a lot of people wenye wako kwa hiyo party wanasema wanafaa kukuwa na candidate towards 2027 election.
And he's trying to put the house in order.
Yeah. And pia ukiangalia the constitution, venye constitution inasema, constitution inakwambia the party leader, the person running for president should be the party leader. So meaning the person ambaye mwenye atachaguliwa aambiwe ni wewe utaenda kuvie kama candidate wetu, tuseme wataenda Matiang'i, because most likely mi naona hiyo kuna probability Matiang'i,
Yeah, Matiang'i. The chances are Matiang'i is going to take the lead.
yeah, the chances that Matiang'i is going to be given that priority, because umeona Jeremiah Kioni akiwa alikuwa interview pale TV47 akasema kwamba the most likely Matiang'i can most likely deal with William Ruto. So Uhuru kukuja in public, I think ilikuwa ni kitu ya maana sana, ilikuwa ni kama kitu ya lazima, lazima angekuja pale on public, at least ndio watu wasikie, because kuna kitu inaitwa transition of power, na hii transition of power ikifanyika, mtu mwenye ako kwa power hiyo time anakuja anasema, mi nimewachia huyu, ni huyu ataendelea na uongozi wa chama na ni yeye atapeperusha bendera. So mi nafikiria ilikuwa tu kitu sawa.
So I think Kenyans should understand the fact that Uhuru Kenyatta coming to light does not mean that he's after politics. Remember, this guy, this person has a party that he has to lead. He has to put the house in order na aseme this and this and this. 2027 is around the corner, sindio?
Very true.
So as the leader of the party, lazima kuje organize the house.
Yeah, very true.
But we see governor like Gladys Wanga is saying that that's take us to our next topic. Gladys Wanga is coming and saying Uhuru should back away from politics because he's father of nations. Of it is true, but remember, as much as you are saying that he should back up from politics, kumbuka, this guy is trying to keep the house in order.
So Gladys Wanga, story ya Gladys Wanga. Kwanza one thing niliona mtu alikuwa amesema pale, alikuwa anasema eti baba anapenda sana Gladys. Anampenda kisiasa yani.
Kisiasa.
Unajua
Lazima you must be specific.
tusije tukavunja ndoa ya watu ambao wanapendana. Anampenda sana kisiasa.
Kisiasa, true.
Na ni sijui ni kipi, because huyu jamaa alikuwa anasema Raila anaweza ona kitu inafanyika pahali about Gladys, lakini kuna tu venye para ata compensate. Akakuja akaongelea mambo na 2027, si 2027, hizo nominations za ODM zilikuwa zinafanyika huko sehemu kama Kasipul specifically, ambapo alikuwa anasema Gladys Wanga alikuwa anataka yule mtoto wa mwenda zake anaitwa Boyd Were, mtoto wa Charles, wa the late Charles Ong'ondo Were, arithi ile
Kile kiti,
kile kiti ya babake. Sijui kama ni ukweli, ni kitu mtu alisema tu, lakini
Well, just speculations.
It was a speculation. Lakini see it in this angle. Gladys Wanga is the chairman of ODM, first thing. Gladys Wanga ako ndani ya serikali. Hiyo ni kitu moja lazima tu admit.
We call them the opposition in the government.
We call The broad based so called thing. Wako kwa ndani ya serikali. Au ni watu ambao wako ndani ya serikali. Of course, yule mwingine akikuja aseme serikali inafanya vibaya na niko ndani ya serikali, mimi kama mimi nitapinga. Of which hiyo inatupeleka kwa next thing, next topic sasa. Gachagua juzi aliongelea hiyo mambo ya wengine kukua
Ndani ya siasa.
ndani ya siasa. Akasema kwamba kuna wale Raila ako ndani ya serikali na ako na two different, ana operate two parallel forces. Moja ni ile inapinga, ile akina Sifuna.
Edwin Sifuna.
Akina
I remember that Sifuna came to the public anasema kwamba mimi ni mdomo ya Raila na kitu nimesema imekuwa blessed with
Raila, the chairman.
The chairman.
So hata ile interview fulani watu walikuwa naona ilikuwa Citizen, ile siku Sifuna alikuwa na Yvonne waka Mambo huko. Sifuna akaongea, watu wakakasirika, kina Sudi wakasema eti Sifuna ameongea vibaya nini, kumbe jamaa alikuwa but take this, who is the leader of ODM?
Of course.
Raila.
Raila.
Raila is the leader of ODM. Edwin Sifuna is the spokesperson of the party.
Of the party.
Sasa Edwin Sifuna akuje on public aseme, mimi kama Sifuna, unajua alikuja akasema mi nitaagree na kila kitu yenye party nataka kwa ile MOU, memorandum of hiyo of understanding. Akakuja akasema mimi kila kitu yenye party itasema mi nataka wafanye hivi, mimi nitakubaliana na party, isipokuwa kusupport nani?
Na party. Support Ruto, William Ruto.
William Ruto 2027.
27.
Na Raila pia akasema wana support Ruto hadi 2027.
I understand.
Hiyo ndio ilikuwa agreement. MOU ilikuwa inasema wana support hadi 2027. So there is a possibility wanaweza kuwa na candidate 2027.
True. Sasa unapata Edwin ako huku, Edwin Sifuna is here na Gladys Wanga ako huku. Eh?
Exactly.
One in the government, the other one.
Na mwingine ni kama ana nini
I understand this, eh? Raila is playing his cards wisely.
mchezo ya town, lakini hatuwezi sema wanacheza, lakini we angalia kitu uone kuna huyu anapinga mwingine ana.
Tumezoea, lakini sawa. You know, politics, how about you play with your cards, eh?
Very true. Na hii ya Kenya kwanza wanajua kuchezesha sana.
Na Kenya tunaijua. See, our father Raila has been into politics for almost in government actually for almost since, you know, imagine in each and every government ako.
So for almost since Moi ako. So imagine huyu ni mzee, lakini ameserve sana.
Eh?
Angekuwa kama unajua Uhuru ashamaliza yake mbili, ameenda ametulia.
Uhuru alikuja yake akachapa zake na kaenda nyumbani.
Raila amekuwa ile ya Moi, akapeleka, kaingia kwa Kibaki, akapeleka peleka
Akakuwa ya Kibaki, akakuja ya Uhuru zote mbili tena ya ndizi na ni sawa.
mambo ya siasa. Raila is playing the cards smartly, and I always say kama kuna mtu anaelewa siasa hii Kenya kushinda Raila, hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna.
Raila bado anaelewa siasa hii Kenya, as long as watu wanasema politics is all about how you nini, but you see how politics, jamaa anacheza politics
But truly saying, huyu jamaa anaelewa siasa vibaya sana.
sana. Now coming back to his sentiments za Gachagua yenye alikuwa anasema Raila is operating two forces. Hii ni kama imeuma wana ODM wengine sana. Na juzi nimeona wakati nimeona alikuwa anaitwa Junet Mohamed.
Junet Mohamed, yeah.
Sasa Junet Mohamed amepingana sana na Gachagua. So juzi nimeona Junet anasema Gachagua hiyo party yake ya DCP is a tribal party which is masquerading as a national party.
Wanamurima, eh?
Wanamurima, party ya Wanamurima. So hii party imekuwa formed lakini imekuwa na criticism sana.
Of which there is also debate, wameachana, the guy wameachana Kalonzo Musyoka.
Kuna hiyo ina uvumi unaendelea.
Aha, imeendelea. But it's 2027, we understand.
Lakini unajua juzi si wamekuwa PLP, inaitwa People's Liberation Party ya Martha Karua Conference.
Lazima zikue.
Walikuwa huko pamoja, wakiongea mambo na PLP pale. Tutaona 2027 si mbali, lakini there are some of the signs tumeanza kuona saa hii yenye
Na bado unajua, as we go to 2027 there are these, kuna zile ndoa zitavunjika na kuna zile bado zitatengenezwa na bado tutaona mingi ikikuja.
zitatengenezwa. Na unajua tumezoea venye huwa tunaona siasa ya Kenya, tumezoea ile yenye unapata mtu anataka kuvie. For example, last elections they form a coalition. Nafanya kuna Azimio, sasa ile ODM imeenda ikaform coalition, imejoin. Last time walijoin Jubilee ilikuwa ndani, DAP ilijoin,
Akina ya Musyoka ilikuwa
kina Musyoka alikuwa huko, kina Karua walikuwa huko, so wana join coalition and I think siasa inaenda kuanza kukaa tamu hapo, tuseme from next year sasa 2026 hapo tukielekea sasa 2027 for general elections, hapo ndio sasa tutajua mbivu na mbichi.
Martha Karua.
Sasa hii mambo yameanza bado
And remember pia voter registration pia imeanza hapa majuzi tu.
na voter registration.
Of which according to the ukiangalia voter registration, most of them the youths are wametokea, hata kama okay the turnout is still low, but ukiangalia The youth are coming out because they want to shape things, they want to change things. Then there are still others wenye pia wana raise concern. I'm not sure, they are saying, we are not sure if things will change according to hii siasa ya Kenya inakuwa tu normal, but the youth wametokea. Which we will also urge all the youth, manze, tujitokeze, tuji register as voters, eh? Because the time is now, we must change.
We must change things.
We must change things. Ama ni aje?
Hivyo Hakuna.
Kama sio sisi ni nani basi? Eh.
Lakini pia tunafaa kuchukua inaitwa precaution. Sisi kama youths, pia tuko youths, tunaelekea wakati wa siasa, wakati ambapo wanasiasa wanajua kutengeneza magoons, wanajua kutengeneza magoons.
Wakati tunatumika vibaya.
Mnakuja mnaambiwa chukueni hii pesa, vurugeni huyo Jared akikuja hapo kupiga kampeni yake,
Unapewa 200, eh? Mnakuja mnanipiga bana, mjali kwamba mimi ni mwenzenyu bana.
unakuja unasalimiwa hapo, unaenda hapo unaumia.
Eh.
So youths, we need to take a lot of responsibility as we approach 2027 general elections. There is a lot of things to be, you as a youth, you need to take care of. Imagine umeenda pale umecause chaos, umeharibu mali, umefanya nini. Tukue tu na amani. Sahii tunachukua kura yetu, tukienda huko ukisema hatutaki huyu, wewe ndio utachagua kama ni one term ama two term, ni siri yako.
Tuta. But one thing I've come to realize, the youths are very united. Hao watu wameungana, tumeungana vibaya. Hata hiyo election unajua sisi tutakuchocha tu ni hivi, wewe ndo wa kusema, lakini chini ya maji ni tuta. You can see recently hapo hivyo TikTok venye tumepea support the Kaluma boy.
The Kaluma Boy, nimeona story ya Kaluma Boy sana. By the way, hiyo story ilikuwa aje?
Ah, so imekuwa youth maGen Z pale tumetokea support alipewa vizuri sana. Yeah. Manze, that's the kind of support we need as we go to this election inakuja hapa mbele.
So kuna unity.
Unity iko vibaya sana, iko.
Kuna unity. But pia listen, kuna jamaa alisema corruption is only bad.
When I'm not involved.
Najua pesa, unajua kwanza pesa itatembea.
Eh? Sema corruption is not bad. Eh?
Corruption is only bad when I'm involved.
It's only bad. Eh? I'm not, I know.
No, when I'm not.
I'm not involved.
When I'm not.
When I'm involved nayo, ah,
Nimenyamaza. Na hii kitu inakaa, si hata iti inakaa. Huyu jamaa aliongea sense.
that guy was wise, man.
We imagine umeiba 30 million, alafu mimi nimeiba 30 million.
Ah.
Hautaniongelea juu pia wewe unajua ni kama uko kama tuko ndani.
Siwezi ongelea bana, tuko ndani. Wacha uibe na mimi siko na sija benefit. Ah, I'm telling my brother to Hague.
So my youth, tusikue hivyo, tusiseme corruption is only bad kama hatuko involved. Acha, juu unajua kuna pesa. By the way, pesa inaenda kutumika. Kama kuna ile time watu wanaenda kukula pesa, ni ita, nakumbuka kulikuwa na time fulani niliona kuna MP fulani watu wakiapproach election, alienda akanunua mafuta, akanunua unga, akanunua mchele, akanunua nini, akapea wananchi. Wananchi wakaenda hivyo wakakorogeka, wakakorogeka, wakakuwa confused, waka fall for the trap, wakaenda wakampigia kura.
Lakini Mr. Brian, you don't expect mimi nikatae pesa nikipewa na mwanasiasa.
Pesa usikatae.
Nitakula, nitakula, nitakuchocha wewe ndo kiongozi. Na msinikujie by the way. Nitakuchocha wewe ndo kiongozi. Wewe leta hizo pesa, leta hizo masabuni nini. But mimi najua nikiwa kwa ballot ni mimi na kiongozi wangu.
Alafu unajua mambo ya finance bill pia ilileta maneno.
Finance bill waliichezea chini hivi, tulitoka street nini?
Nikasikia pia kuna mmoja alikuwa anasema walipitisha.
Eh? Na tunamngoja. Sasa nini tunamngoja?
Mi siko hapo. Mi siko hapo.
Hatujataja nani lakini tunamngoja. Tunamjua sisi kama youth. Tunamngoja. Eh?
Unasema 2027 walisema.
Tunamngoja.
So unasikia tena wamekuja chini ya maji wamepitisha. But 2027 pesa itatembea.
Wacha itembee na hii, hopefully ikitembea itanifikia pia.
At least upate portion yako.
Nipate yangu ya kukula ya kabeji, lakini we nipe tu at your own risk, usitarajie. Siasa ni mimi najua nitachagua.
Lakini sikia pia hii. Utapewa pesa, tuseme wewe kama youth, upewe pesa yako pale ukiwa hocha. Mwanasiasa kuja kupea pesa, kwambie chukua hii tao, weenda kula. And most of these things which happen, these people who doesn't have knowledge, watu wenye wana understanding, ndio wanakuwa confused with this money. For the youth, they are educated, they know what is wrong and right.
Sana sana. And mostly they take advantage of our older mamas, the grannies.
Exactly, that is where I'm coming to. Mzazi umepewa hapo tao, Umeenda umepigia mtu mbaya kura kabisa kabisa, huyu mtu amechaguliwa saa hii. Tuseme kuna MP wenyu amechaguliwa saa hii, ama kuna MCA wenyu mlimchagua saa hii, mkampea kura, hakuna kitu amefanya, anarudi anawapea pesa thao thao hapo. Our old people who doesn't have, who for bad luck hawakuenda shule ama they were not educated that much as the way these Gen Zs we are educated, alafu anachukua pesa and then anakuwa confused. Do you know even those people have numbers? Those millennials and going backwards, they also have numbers. So it's high time uko na mtoto, wewe kama mzazi, millennial, the old people, you people, you got children. Nao ni watoto wenye wamesoma, wameenda shule. After kumaliza campus, they expect what? Kazi.
Kazi. Employment.
Imagine una exchange 1000
Na fate ya mtoto wako.
Na fate ya mtoto wako. Because mtu huwezi kuja, unakuja unatuambia nikiingia pale nita create jobs. Nikiingia pale
Una expect a create job aachie familia yake.
Yeah, create job. Unasema familia kwanza.
Familia kwanza.
Wanaangalia familia kwanza.
Wanasema ati nipe Brian Odhiambo, kwani alinisaidia wapi? Wacha nipe familia yangu.
Charity begins at home.
At home.
Aizi.
Hapo ndo they know how to apply it.
Hiyo ni ukora hiyo. Hapo hakuna charity yenye na begin at home.
Sasa sisi ni maneighbors, sisi
So hiyo ndio ile ulikuwa unasikia Gachagua alikuwa anasema charity begins at home ile. Kuna wakati alikuwa anasema watu wa shares wakuja wavune vune, wavune Wow, wavune vune kidogo, huyu achukue hii, huyu achukue hii, huyu achukue hii, alafu wale wengine tukishamaliza kuvuna ndio wakuje waingie ndani.
Watu wa shares, eh? Mabakshishi.
Sasa maybe hiyo ndio walikuwa wanasema charity begins at home.
Ah. Siasa ni hiyo tu.
All in all, hivyo ndio wamekuwa wakicheza kati. So all people, make sure pia Old people are old people because najua these people, this current generation, they are people who are united, ni watu wanaelewana.
Umesema old people. Na by the way, By the way, our grannies, our moms, our dads, msipochunga hizo ID zenyu ndio tutaficha tu.
They are one thing.
Tuone mtapiga kura, na is not a threat by the way, ni ile tu we are fighting for our future. Eh?
Na tusemi msichague mtu, we chagua mtu nataka.
They already did their part. Our moms, our dads, our grannies, ndio? Watu wacha wakati wetu sasa. We are trying to build our future na future of our children to come, ndio? So ukitaka uongozi poa ni siasa
mzuri na uchaguzi.
na uchaguzi. Sasa sisi as the Gen Zs tumegundua ya kwamba tukichagua the right leaders, of which sisi tunawajua. Kama unajua wewe mamangu ama wewe shosho yangu hapo utachagua, utakuwa misled na nini, kula hiyo pesa, lakini ID yako kaa sure that we are going to feature that idea ya kwako, because you can't go and vote without the ID.
Kaa tu nayo.
Tutaificha.
So wavote pia smartly. And I think children are also good in making decision because the future belongs To us.
To us.
We are the people who own the future. So tukikwambia wewe enda uchague A, namaanisha hapo tumeona kuna possibility. But pia nataka tuangalie another thing. Kuna hii criteria unapata politicians wanatumia kuharibu votes. Nasikia sasa mimi nataka kuvie, tuko candidates wangapi?
Tuko watatu.
Watatu. Ah, tuko wawili kwanza, mi na wewe.
Tuko wawili.
Wawili tunavie. Imagine tuko na watu 1 million voters, tuseme tuko na 1 million voters. Niko sure bet niko na 400 voters. Wewe uko na 600K voters.
600. Kuharibu tunafanya aje?
Kwa hivyo mimi kama mimi niko na less hiyo 400, nakuja nasema aje, acha nitoe candidate wangu aende pale afanye ile maneno, ndio udivide hizo votes zako 600, mi nichukue hizo votes zako, huyo candidate project wangu achukue hizo votes, achukue 300, upate 300, mi nipate 400 na ni win.
Uamshe wako.
Unajua hiyo ni strategy.
That's a strategy imekuwa ikitumika. Wanasimamisha mtu, nyi mmepea tu, sitataja na kina nani, but that's it. By the Kenya politics manze. Okay.
Si kurahisi.
Sio kurahisi.
So Pia mjue kuna hiyo strategy.
akili.
Kuna wale watu clever wanakuja wanakuambia mi nasimama, lakini genuinely hawasimami, ni watu wenye they are trying to confuse.
And the way they come with their manifestos.
Manifestos unasikia unasema ni moto. Eh?
Manifesto.
Sema tunauza kajaba manze.
But ona, nimerealize pia politics ya Kenya is all about jaba. I don't know kama hii pia itakuwa about jaba, but for the past ones, mtu anakuambia simu itakuwa free calls. Manze leo bado tunanunua credit, ndio tupige simu. Tulikuwa naambiwa simu itakuwa, utakuwa unapiga simu, mwenzako anashika tu bila any charges. Leo kuna
Msema maGen Z nitawawekea wifi kila kona, mnaingia TikTok, eh? Mnaingia live, mna tap tap tu free.
mnapata pesa. But pia niliona mtu alikuwa anasema, as a president of a nation, you are saying the other regime didn't create job opportunity because of this, that and all the stuff.
You know?
Now you're coming up with a proposal, unasema I'm creating jobs abroad. Jua ukienda abroad utaacha familia yako wapi? Hapa.
Hapa.
Na unataka uone familia yako wapi?
Hapa.
Hapa. Sasa huu mtu alikuwa anauliza aje? Si mimi, ni mtu nilikuwa nimeona anauliza. Huu mtu alikuwa anauliza, wewe ni president, umeshindwa ku create job opportunity. Kwa nini au wewe pia unge create job opportunity yako huko abroad, uende ukuwe president huko abroad?
Wala. It makes sense.
Naona kama ina make sense, because kama hatuwezi fanya kazi huku, hatuwezi kujitegemea sisi, we are going to build another nation.
Saizi hawajuangi charity begins at home.
Sasa hawajuangi charity begins at home. Sasa hizo it begins from abroad.
Abroad. Eh?
Tunawapeleka abroad. Huko abroad kwanza unapata mzee amefika huko abroad.
Maisha imemchapa. Unajua one thing, kama unampeleka abroad, then umpeleke abroad ukae ukijua this guy unaenda kukaa kwa nani huko abroad, unaenda kula kwa nani huko abroad. Umempeleka tu abroad, you don't tell the person abroad anaenda kufanya nini. Anzisha kazi hapa, make sure kila mtu, every youth wamepata pesa hapa, wamepata kazi hapa, ijae the opportunity zote zijae hapa, ndo sasa nipeleke abroad.
Ndio sasa uende uanze kutafuta kazi huko abroad. Yeah, so we need to create our own system yenye itatusaidia tukiwa huku sisi peke yetu, sisi binafsi, yenye itatusaidia. We need to have our own, it's called bucket, where tunachukua tunaweka hapo ndani ya bucket yetu, yani ile tunajitengenezea opportunities, because mimi personally sitamani kwenda kufanya kazi nje, because number one, hakuna mtu najua pale.
Hakuna.
Number two, each and every country, first thing huwa wanafanya, giving priority to their citizens. Wewe umenituma pale, unaniambia niende pale, niende nifanye kazi pale. Tuseme kuna chanjo wanapeana huko bure, maybe kuna outbreak of a disease. Watu wa kwanza watapata hiyo chanjo ni kina nani?
True.
The citizens of that country. Wale watu wa kwanza wanapewa priorities, people who are our people ndio wanapewa priority first. So we need to be smart as we approach 2027 general elections. Najua bado kuna vitu mingi sana as we go along, tutafanya interaction mingi and we'll be speaking about a lot of things. Last message kama tukimalizia malizia,
Last take. I'll repeat it. The youths, we are the future. Sisi ndio tumetegemewa. You can see the last Gen Z in the protest that ilitokea. Kila mtu alikuwa na imani kwetu. And I'll say it once more. The youth, sisi ndio tunategemewa in these elections. Tujitokeze, tuchukue the voter registration, we wait 2027. Unajua watatupea mapesa, watatuletea pesa kwa gunia nini. Hakuna mahitaji pesa the youth, hatuna kazi, hatuna kazi, we don't have employment. Tukule hizo pesa zao, let's eat. We kula, but at the back of your mind we know who we are going for. That guy that is going to change us. That's the person you want. Pesa we kula nini everything, but hilani inaitwa hilani ama inaitwa onyo, anything. Kindly the youth tusitumike. Unajua wakati wa election tunatumikanga sijui kuleta fujo, kuibia nani, kupiga huyu. No. As Gen Z we are united and we are peaceful people. Let's remain united. We say one voice and kawaida.
tuendelee.
Brian Odhiambo, your last take ni gani?
Yeah, so mimi kama African Brand, my last take ni hii. Tuseme mimi kama mwanasiasa analipwa milioni 1 kila mwezi.
So kila mwezi napata 1 million. In a year napata 12 million. In 5 years napata 60 million. Nimekuja hapo kwa mchango, kwa sababu nataka your support. Nimetoa 1 billion, lakini in a year I'm making 60 million. Jiulize hii 1 billion imetoka wapi? Hata ukikula hii 1 billion ametoa wapi? Na ukiangalia the other things zenye anaweza fanya na kuwa anafanya biashara, they are not things which can submit or give summation of 1 billion. So tukule tu, lakini weka kwa akili kwamba ukijiuliza hii pesa yenye nakula inatoka wapi, ukishajiuliza hiyo, you will make a very sound and mind decision. So that's my last take.
That's African Brian's take. So you viewer, you also can give us your take on the comment section. And remember, this was Politics Ndani ya Top Notch Media, your number one politics station.
It is called Top Notch Politics.
Top Notch Politics. Be with us, stay tuned, share, like, everything.
Subscribe.
Subscribe.
Yeah, so see you guys when we meet. Till next time, and we say bye. Bye bye.